Mnavyomfahamu Dullah Mbabe ana historia. Sogea karibu hapa bwana. Vipi? Uko poa?
Oa.
Bwana uko fresh? Kazi kazi.
Kama kawaida. Ile ile.
Karibu kae.
Asante.
Namalizia kidogo Dullah Mbabe. Dullah Mbabe katika historia, mimi ni kwa nilivyokuwa pambano la Mada Maugo nilimwambia mzee wa 3. Manake Dullah mkono wake wa kulia kama wajini, angekuwa mtoto wa Kitanga tungesema kachanjia muku. Alopigwa na light ya Dullah amna mtu alowahi kusimama. Ukimzunguza sijui China kule kakaa raundi ya 3, sijui Thailand raundi ya 3, Cheka raundi ya 7 Sijui juzi bahati mbaya raundi ya kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mkono wa kulia afu sijui ngumi anapigaje, sijui Cuba style hata sielewi yani. Haraka anafyatua taya, mtu anakuwa anapoteza fahamu. Biashara kamaliza. Dullah, waambie wananchi wewe ni kiboko ya wageni, na kishukuru tunakutana na mgeni mwingine Alex Kabangu, jitu lenye miraba mingi. Unawaambiaje wananchi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri, niko salama. Namshukuru promoter Siraji Kaike na nashukuru K4S Security kwa kutudhamini vile vile. Napenda kumshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege na Isaac na management yangu yote ikiongozwa na Dr. Saidi Bakwata na David Antanas Kapungu. Naweza kusema mkulu kumwao. Tukutane tarehe 9, ni kesho kutwa tu hapo. Siku zimemara. Alex Kabangu aliponea kama mwaka mmoja dhani uliopita. Kwa bahati mbaya kuna mambo kidogo kaingilia kati. Alikuwa kashakuja Tanzania kupambana na mimi. Kwa bahati mbaya kidogo kuna issue zikatokea. Ila sasa hivi amekuja na atanikuta. Na anachokitafuta atakipata. Ila napenda kuwashukuru tu kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, na namshukuru ndugu yangu kaka yangu Niki wa pili akiniweka kambi ya kutosha, na nampenda kumshukuru diwani Songolo Mnyonge, na vivyo napenda kumshukuru kaka yangu ndugu yangu mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba wakinisapoti wa kutosha. Mimi nataka kusema tu kwa sasa nimebadilishwa jina, Wazalamu wanaita jina jipya, wananiita Dungu da Mwaka wa Kwela Utigise. Tukutane tarehe 9. Afile munu yafile munu acholile.
Asigale Kachola.
Asanteni.
Ya, huyo ndo Dullah Mbabe akiongea lugha anayojua yeye mwenyewe, maana mimi kujua sijui lugha hiyo. Kwa hiyo kwa wapenzi wa boxing Tanzania kwamba waliokuwa mikoani tarehe 9 imekaribia, anza kununua kisimbuzi chako saizi, kilipie ili uweze kuona fight hii na michezo mingine inayorushwa na Azam TV, kwa sababu kuna mpira, kuna michezo mingi sana utapata na utaikuta huko. Mimi sina budi kuwashukuru waandishi wa habari wote mliojitokeza kuja kuchukua habari hii na kuwafikishia wananchi, ili kwa sababu waone katika upande wa michezo waendelee kutusupport. Kadhalika napenda kushukuru wadhamini wangu Azam Media na K4S Security na Mkwabi Supermarket kwa kutusupport kuhakikisha ngumi zimeanza, wadhamini wameanza kuingia, na hakika tukiendelea hivi na waandishi wakitushika hivi tutauzidi mpira, maana katika michezo yoyote mimi nasema ngumi iko namba 1, japo mpira una promo kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kufika, na nachotaka kuambia pambano hili litafuatiwa na mapambano mengine matano. Pambano la pili itakuwa kati ya bondia Juma Misumari akikutana na Seleman Tolu. Hii ni vita ya Dar es Salaam na wa Morogoro, sijui kitatokea nini pale. Kadhalika kuna Lulu Kayage anakutana na Agnes Kayage. Hawa ni wanadada, na hawa kwa sababu wao walikuwa na issue kama kina Cosmas wanakimbiana. Matokeo yake nimekuja kuwapata kwa shida baada ya kutumia mbinu nilikuwa nazijua nikafanikisha. Siku hiyo watakinukisha. Kadhalika kutakuwa na Ajemi Amani, yeye atakutana na Segu wa Dodoma. Hii ni mechi kali sana ambayo najua pia mtaiona siku hiyo. Pia kuna pambano jingine la Filipo Hokoroko. Pambano hili yeye anakutana na Mwita.
Hii ni pambano la middleweight. Unajua kwa sababu sasa hivi lazima tutafute middle kwa sababu unaona hawa jamaa wanakimbia. Dullah baada ya miaka 5 mbele anaweza kuambia nimestaafu naangalia maisha yangu mengine. Kwa hiyo tunatengeza vipaji vipya. Kwa hiyo tukutane tarehe 9 mwezi huu Jumamosi ijayo pale PTA Hall, uangalie fight ya kibabe, fight ya kimataifa, na mgeni rasmi atakuwa meya wetu wa jiji Kumbi la Moto, Mungu akipenda ndiyo atakayekuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo karibuni wote. Mimi kwa leo nimemaliza.
Na mimi nataka nichangie kitu kimoja tu kwamba waandishi wa habari muelewe hii kauli yangu ya pili naongea. Waswahili wenyewe na methali zao wanakwambia kwamba shetani akizeeka anakuwa malaika. Huyu bwana alikuwa shetani, sasa hivi amezeeka amekuwa malaika. Deni lililobaki kwe mabondia, ameshamaliza mizizi yote ya fitna. Eh bwana, afile munu.
Bana. Filipo njoo uongee kidogo.
Asante.
Huyu kachelewa bondia, lakini njoo malizie Filipo. Waambie watu umejiandaje.
Safi wewe. Kama kawaida, ile ile safi.
Tufungie dimba Filipo, faster. Filipo, umejiandaje kuambia wapenzi wako wa boxing Tanzania?
Bwana, maandalizi unapata
Hapa sogea hapa.
kwa maandalizi unaojiandaa, maandalizi makubwa sana, maandalizi mazito. Kwa raundi nilizopewa sita zinani kama kidogo. Bwana, ningepa raundi 12, maana maandalizi unaofanya maandalizi makali sana. Kwa hiyo opponent wangu ajiandae tu.
Unamwambia hivyo Mwita.
Namwambia hivyo Mwita. Ajiandae. Yaani ajiandae kweli kweli yani.
Basi mimi nafikiri kwa hapa kwa upande wetu sisi tumekamilisha.